Kwa nini Mungu ananiadhibu kiasi hiki? Kwa nini kila siku ananijibu kwa mabaya? Itabidi nimuombe sana, la sivyo kila siku ataendelea kunijibu kwa mabaya.
Hapana, usiseme hivyo. Hebu kwanza nyamaza kulia, kwa sababu kama ukiendelea kulia utajiumiza kichwa bure. Inabidi tukae chini na tujue nini cha kufanya. Sawa?
Nafanyaje mimi? Hebu nafikiri kama Semeni akilijua hili atakubali kweli mimi kuolewa na Jeni?
Semeni ndo sababu ya yote haya. Laiti asingekupa dawa ambazo sio sahihi, zisingeweza kuleta madhara katika mwili wako, lakini yeye ndo sababu.
Tafanyaje? Nawezaje kuishi bila mtoto mimi? Maisha yangu ya ndoa itakuwaje mimi mama?
Kwanza hizi taarifa inabidi Semeni asizijue kabisa, na wewe inabidi utulize akili yako ili tujue namna gani tunaweza kusolve hili tatizo.
Hapana, sitaki hata kwenda kule. Sihitaji kuongea na mtu yoyote kwa sasa.
Kama ukiendelea kubaki hapa, hakuna chochote ambacho atakayoweza kusolve. Kwa hiyo ni heri ukaenda kule ili tukajua nini kinachoendelea. Na utakapofika kule, tulia kimya, usionyeshe dalili ya aina yoyote, usijutie wala kujilaumu, kwa sababu kama akijua itakuwa ni fimbo mojawapo ya kuweza kutuchapia. Naomba nipatie siku 2 au 3, mimi nitakuwa nishajua njia gani nitaweza kufanya.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Karibu. Wewe
Wewe ndio umesababisha yote haya. Wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea. Kwa nini ile siku ulikubali kuja nyumbani? Si ungekataa? Eh? Ungenisukuma hata pembeni. King, umeniua. Umeniua mimi.
Are you crazy? Yaani unakuja nyumbani kwangu alafu unanipiga kofi bila sababu za msingi, unaniambia mambo ya tuheshimiane Suzi. Umechanganyikiwa?
Ndio, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa ndio. Na wewe ndio ulionichanganya. Ulikuwa unajua kabisa sikupendi. Kwa nini ulikubali kulala na mimi mpaka ukanitia mimba?
Mimba? Mimba gani unazungumzia wewe?
Eti unauliza ni mimba gani? Nilikuwa na mimba yako kama ulikuwa ulijui. Najuta ile siku nilikupa mwili wangu. King, najuta.
Kuhusu nini?
Usijifanye uelewi Winnie. Wakati wewe ndio umesikia mipango yangu mimi pamoja na John, na nilikuuliza ukasema hujasikia chochote, lakini matokeo yake ukaenda kumwambia baba kila kitu.
Sandra, hebu nisikilize kwanza. Mimi sasa hivi sina muda na mtu yoyote humu ndani. Nishakwambia. Nitaishi maisha yangu, nitaishi kivyangu vyangu. Nitakula, nitakunywa, nitalala. Kwa sababu sasa hivi wewe uniambii chochote. Sandra, muda wa kuambiana siri zetu umeshaisha toka zamani. Sasa hivi wewe uko busy na John tu. Na sikuwahi kufikiria kama mahusiano yanaweza kumfanya mtu akawa binafsi kiasi hichi.
Winnie!
Unataka nini kingine Sandra? Nimeshakwambia sijui chochote. Ah.
John, kumbuka mimi ni mama yako. Nimekuweka kwenye tumbo langu ndani ya miezi 9. Hivi utasikiliza kile ninachokisema mimi?
I'm sorry mama. Nitakusikiliza kwa mambo mengine. Lakini kwa hili la Sandra, sio wewe wala baba nitakayeweza kumsikiliza kwenye hili. Nitaondoka na Sandra.
Naona umekuwa mkaidi. Sasa ni hivi. Ukithubutu kunyanyua hiyo miguu yako na kutoka humu ndani, mimi sio mama yako tena. Yaani undugu wetu mimi na wewe utakuwa umeishia hapa, na sitokutambua kama wewe ni mtoto wangu. Kazi ni kwako, kumfuata huyo Sandra ama kubaki hapa ndani na mama yako.
Mamangu alikufa siku ile pale kanisani alipoongea ukweli wote. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kumuona. Tangu hapo sijamuona mama yangu tena, kwa sababu vitu unavyovifanya na kuviongea mama havifanani kabisa na yule mama aliyenizaa na kunilea.
John, kama sijakusikia unasema nini wewe? Na mimi ni nani? Mimi ni nani kwako?
Hata mimi sijui wewe ni nani. Kila siku najiuliza, niliwahi kuwa na mama kweli? Kwa sababu kila unachokifanya hakifanani kabisa na yule mama aliyenilea na kunizaa. Who are you?
John, mtoto wangu, unathubutu kuniuliza mimi ni nani? Unasema hunijui mimi ni nani kwako? John, ina maana umesahau? Umesahau yale magumu yote niliyopitia juu yako? Umesahau ni mangapi nimepitia kwa sababu ya kukulea wewe? Eti leo unaniuliza mimi ni nani? Mama yako. John, umefikia huko? Umefikia huko mtoto wangu? John.
Leo umekula matunda tu. Vipi? Haujisikii kula chakula chochote kile? Sema, eh? Kwa niambie tu kama kuna chochote kile ambacho unataka kula, basi mimi naweza nikaingia jikoni mwenyewe nikakupikia.
Hapana bwana, mimi sijisikii kula chochote leo, ila nina juisi tu.
Ah, okay. Kama hivyo ndivyo mwanangu anataka, basi babake sina pingamizi. Basi acha nikakuletea hiyo juisi.
Naona una enjoy maisha, una furaha na amani, huna shida yoyote. Hivi Sandra, kwa nini wanaume wangu wanakunyenyekea wewe? Kwa nini una furaha mimi na majonzi na maumivu? Umemchukua John, umemchukua King, alafu bado una mimba. Mimi sina chochote. Unajua, kuna muda najiuliza, nimemkosea nini Mungu? Kwa nini mimi sina, wewe unavyo? Yaani natamani mimi ningekuwa wewe, tubadilishane maisha, walau nionje hata furaha ulionayo wewe kwa mara moja. Lakini ndio hivyo, haiwezekani. Ila kumbuka hili Sandra, sitakuruhusu uwe na furaha. Kama nikipitia huzuni, basi na wewe utapitia huzuni, na kama nikikosa, basi na wewe utakosa. I promise.
Tina, nimekuita hapa, nahitaji kujua ukweli.
Ukweli gani unataka kujua?
Nahitaji kujua ukweli kuhusu mimba ya Suzi.
Mimba ya Suzi? Mimba imefanya nini?
Najua unajua kila kitu kuhusu yeye, kwa sababu wewe wakati siku ile tukio linatokea ulikuwepo. Naomba uniambie ukweli, ile mimba ni ya kwangu au ya John?
Oh, kumbe tayari unajua ukweli. Kwa hiyo sijaona sababu ya kunipotezea muda wangu. Alafu unakuja kuniuliza maswala ambayo yameshapitwa na muda. Kwanza hiyo mimba yenyewe imetoka au kuna jipya?
Anyway, nataka kujua kwa amani tu, sitaki kutumia ugomvi wala kugombana na wewe. Naomba uniambie ukweli Tina, kwa sababu najua unajua kila kitu. Tafadhali naomba uniambie ukweli, ile mimba ni ya John au ya kwangu? Naomba usinifiche chochote kile unachokijua.
King, hebu acha kunipotezea muda wangu. Unakuja kuniuliza vitu vya zamani ambavyo havina hata faida.
Nahitaji uniambie ukweli. Kama hautoniambia ukweli leo hii, sitokuacha. Ni kama unataka kuona upande wangu wa pili Tina. Hakuna yeyote unayeweza kusaidia hapa ndani. Nitakufanya chochote kile kama hutonijibu maswali yangu kwa ufasaha. Nahitaji uniambie ukweli. Ile mimba ya Suzi ni ya kwangu au ya John?
Niachie King. Yaani unakuja kuniuliza mimi maswala yako ya kipuuzi. Kwa nini usiende kumuuliza mhusika wakati upo? Alafu unakuja kunikaba mimi?
Tina, sitaki kutumia nguvu au kukupiga ukaniona mimi nina roho mbaya. Sitaki kutumia silaha yoyote kukudhuru. Nahitaji uniambie ukweli.
Kwa hiyo unataka kunipiga kwa sababu ya hili? Aya, nitakwambia ukweli. Ni kweli mimba ilikuwa ni ya kwako. Namaanisha ilikuwa ni damu yako. Lakini Suzi kwa ajili ya tamaa zake akaamua kumsingizia John.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha.
Kwa hiyo Na wewe ulikuwa unajua hili siku zote na ukanificha. Umeshindwa kuwa mwema walau mara moja tu kuitetea damu yangu. Alafu kila siku umekuwa ukiniambia unanipenda. Ni mapenzi ya aina gani ambayo ulikuwa unahitaji kwangu? Walau umeshindwa kuitetea hata damu yangu mara moja tu. Wewe ni mwanamke wa design gani? Ah, nawachukia. Ah, mwanangu,
Vipi? Umejisikiaje kuona mwanamke unayempenda kwa dhati akakuficha huo ukweli wote siku zote hizo? Kwanza nashangaa sijui imekuwaje mpaka ukajua hili.
wote ni wale wale tu, sio wewe wala yeye. Hakuna chochote mlichopishana hapo. Mmejaa ukatili, ubinafsi, hakuna cha maana, hamna hata utu. Walau basi kile ni kiumbe kidogo, mnashindwa hata kuwa na utu, alafu najiita mwanamke. Nawachukia, nawachukia kwenye maisha yangu Tina.
We baba wewe, usinipandishie sauti wakati muhusika yupo ni Suzi. By the way, John atakuwa anajua ukweli huu. Kwa hiyo nenda kamuulize na yeye pia. Ah, King.
Mimi nasafiri na kwenda Dodoma kikazi. Na kuacha hapa. Nataka umlinde mwanangu. Lakini pia sitaki mtu yoyote ajue kwamba mimi nimetoka. Iwe siri yako.
Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa hapa nyumbani.
Kitu kingine, ikitokea emergency yoyote, kumbuka kunijulisha mapema. Na utambue kuwa kazi iliyokuleta hapa ndio hiyo, na kulipa pesa nyingi kutumia hii kazi.
Sawa, hamna shida. Lakini kwa nini unaondoka bila nguo za kubadilisha?
Nimekwambia hatakiwi mtu yoyote kujua hili swala, na ndio maana naondoka kama nilivyo. Okay,
Basi sawa, uwe na safari njema daddy.
takumisi.
Okay daddy.
Okay, daddy.
Shikamoo baba.
Marhaba binti yangu, jambo.
Sijambo. Nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Niambie, kuna shida gani mwanangu?
Nilikuwa na shida kama na 100,000, ila ikitoka zaidi sio mbaya. Nusu tampa mama, nyingine nitafanya matumizi yangu.
Winnie,
Kwa hiyo nimefanya makosa? Alafu sasa hebu kumbuka kwanza, mamangu amekulea wewe. Kakutunza kwa kila hali. Umeumwa, yeye ndo anahangaika. Kwa hiyo sio mbaya babako akitoa hicho kihela kidogo kwa ajili ya bibi yako.
kwani ungeniomba mimi hiyo 100,000 ningeshindwa kukupa umpelekee bibi?
Ah, mimi sidhani kama kuna haja ya kulumbana. Mimi nitachukua namba kwa dada yako. Nitakutumia 1,000,000. 500,000 utampa bibi, alafu 500,000 utabaki nayo wewe, ufanye matumizi yako.
Mimi ombi langu lilikuwa ni hilo tu.
Binti yangu, mimi sioni haja ya kugombana wala kumfikiria vibaya. Kumbuka ule utu aliokuonyesha mara ya kwanza. Wamekulea. Baba yako sijawahi kupeleka hata shilingi 10, na sijui walikuwa wanakulea kwa kutumia njia gani. Kwa hiyo mwache naye apate. Sawa mama?
Sawa.
Haya, mimi natoka.
Unaenda wapi?
Naelekea kazini. Kwa hiyo nikuombe jambo moja. Naomba usitoke nje ya hiyo geti. Baki hapa hapa ndani. Nakuomba sana binti yangu.
Lakini baba, mi sio mtoto mdogo eti. Unaniambiaje nisitoke nje? Yaani nikae ndani kama mfungwa?
Sandra, mimi ni baba yako. Usipende kubishana na baba yako. Jaribu kuonesha heshima kwa baba. Ninachokuambia nina maana. Nakuomba sana, usitoke nje ya geti.
Unasemaje?
Nahitaji kujua ukweli. Ile mimba ya Suzi ilikuwa ni ya kwangu?
Unaongelea kuhusu nini wewe?
Mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza wa Suzi kabla hata wewe hujalala naye. Na najua kabisa kuwa ile mimba ilikuwa ni ya kwangu. Kwa nini ulikuwa unajua ukweli na ukanificha?
What? Unawezaje kusema mimba ilikuwa ni ya kwako? Ile mimba ilikuwa ni yangu. Unasemaje hivyo?
Nyewe wote ni wale wale. Kwa sababu wewe na huyo mwanamke wako mlikuwa mnajua ukweli kabisa kuwa mimba ilikuwa ni ya kwangu, lakini badala yake mkaamua kuitoa na kuiua damu yangu. Sasa mimi nakuahidi John, kwa hili sitolifumbia macho. Mtalilipia. Mwambie Suzi na mama yake, damu yangu haijawahi kumwagika bure hata siku moja.
Nisikilize, sawa? Sijui ni drama gani unaotaka kuicheza hapa, lakini nataka nikwambie kwamba sijali kitu chochote wala sina muda wa kupoteza, sawa? Kama ile mimba ya Suzi ilikuwa ni ya kwangu au ilikuwa ni ya kwako, I don't care. Na kama unataka kujua ukweli, nenda kamuulize Suzi mwenyewe, na sio unakuja hapa kunipigia mimi makelele. We vipi bwana we?
Hata siku moja sijawahi kuwa mnyonge katika damu yangu. Na katika hili utalipa John. I promise.